Siku zote mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Nabii ni mti wenye matunda, ndio maana anapigwa mawe. Tunaomba tumjibu Lema vizuri. Lema, wewe ni mwanasiasa, nabii sio mwanasiasa. Nabii ni mtumishi wa Mungu, hategemei serikali wala hategemei chama wala hategemei siasa, anategemea waumini wake. Usije ukamkashifu eti kwamba ametoa milioni 100, wakati wewe ukiwa mbunge miaka 15 ulisaidia nini? Tumeunguliwa ukiwa hapa, hatimaye ulifika hapo tu ukaondoka, hata ukuja kutoa pole kwa wananchi wa jimbo lako walilokupa kura. Na pia wakati tunaingia hapa Samunge ulitoa kashfa moja kwamba hata mke wako hawezi kuja kununua nyanya soko chafu. Leo kwa nini umseme nabii aliona sisi tunafaa kutusaidia? Tunaomba umwache nabii. Fanya siasa, nabii mwache. Nabii ni wa kwetu sisi. Nabii ni baba yetu sisi. Nabii ni kipenzi chetu, hata ufanyeje. Samunge sisi na nabii ni mbele kwa mbele.
Taka kugusa uhai wa soko la Samunge, amguse nabii wetu na Dr. nabii mkuu Dr. GeorDavie. Kutoa milioni 100 si jambo la masiara. Aseme yeye amepata, amekuwa mbunge miaka mingapi? Miaka 15 amesaidia nini ndani ya soko la Samunge? Na waambie kutoa milioni 100 msifanye mzaha. Na yule baba anaishi maisha ya sio ya mchezo mchezo, lakini akathamini wale watu wa hali ya chini sana. Halafu leo anaongea vitu vya ajabu ambavyo visivyokuwa na msingi. Hapana, haiwezekani. Na sisi hatuwezi kukubaliana na swala kama hilo. Kwa hiyo niwaambieni waandishi wa habari kwamba huyo mtu ni muongo na wala haelewi chochote kinachoendelea. Kwanza alikuwa mkimbizi nje huko, ameajuaje huku? Ameajuaje mambo ya hapa ndani na yeye alikuwa miaka yote hasaidii chochote? Kwa hiyo fedha tumepata, wafanyabiashara hawa wote mnavyoona biashara zimejaa. Watu wanafanya biashara, sisi tunamwombea Mungu baba yetu Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, Mungu amzidishie maisha marefu, afya njema, aendelee kutusaidia Samunge. Milioni 100 hawezi, hata angekufa hawezi Lema kutoa milioni 100. Ushindwe kutoa shilingi 10, milioni 100 ndio utaweza? Hawezi. Lakini ni wivu tu ndio unamsumbua.
Nabii wetu ni tajiri asivyojua. Ukienda kanisani kwake ana watu zaidi ya 60 waliopewa Alphard, magari. Yaani watu wamepewa magari pale kanisani, watu wamepewa mitaji ya kutosha pale kanisani. Yaani milioni 100 aliyotoa hapa ni hela ndogo sana. Ni hela ndogo sana kwake, na alisema bado ataendelea kutoa.
Bajaji,
Ya, ametoa bajaji, ametoa toyo. Yaani pale kanisani kwao watu wameneemeka.
Kauli ya jana tumempuuza sana, kwani sisi tumepata msaada halisi, sio msaada wa maneno kutoka kwa Mheshimiwa GeorDavie. Baada ya kuona sisi tulipata majanga katika eneo hili na akatupatia msaada. Sasa yeye anapoanza kumcrash tunaona yeye miaka 15 alishawahi kutoa nini? Hajawahi kutoa hata mia wala kutoa msaada ambao tunauona hadharani. Kwa hiyo yeye anatakiwa yeye aanze kuainisha yale aliyoyafanya kwetu, ndio aweze kukosoa mtu mwingine kwa kile alichokitoa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.